Oye, sawa, haina neno bana. Mambo vipi, mambo ni aje? Karibu zaidi, hii hapa ni Monny TV Online and always me naitwaga Mon himself Mr. Cody 133 mvovu wa burudani eh. Unaotazama baadhi ya video hapo na picha bana zinaonesha harusi au ni tunaita grand finale ya harusi za Juma Jux pamoja na mke wake anaitwa Priscilla all the way kutoka Lagos, Nigeria. Na hii bana ilikuwa inafanyika Superdome Arena pale Dar es Salaam bana usiku wa kuamkia leo na vitu vingi zaidi vimeweza kufanyika pale ndani. Sasa na kizuri zaidi ambacho kimenifanya mimi nidondoke hapa ni kufanya comparison kati ya harusi hii ya Dar es Salaam, lakini pia harusi ambayo imefanyika kule ya kitamaduni iliyofanyika Nigeria. Nazungumzia pale mjini Lagos. Umeona? Sasa pale wakati wanafanya Nigeria bana, kuna wabongo wengi zaidi walitoka hapa, crew nzima, kina Diamond, sio kina G Nako, sio kina nani, wana kibao ambao pia wanamsapoti Juma Jux, walienda pale Nigeria kuendelea kukisababisha au kwenda kufanya maangamizi. Na Nigeria pia ebana walishuhudia mbwembwe za wabongo, walishuhudia mbwembwe za Watanzania the way ambavyo walikuwa wamejiandaa kuanzia kwenye mavazi na nini. So mwisho wa siku na nini ikatangazwa nyingine itatokea hivyo, white party ikafanyika. Lakini pia Dar es Salaam Jux akasema bana ndo itakuwa ya mwisho itafanyika. So imefanyika, ndivyo hivyo ambavyo imeweza kutokea. Mimi nimedondoka hapa ili niweze kuzungumzia kwa ujumla bana comparison between harusi ambayo ilifanyika Nigeria pamoja na iliyofanyika Bongo. E bana, ya Bongo imekuwa lit kinomanoma kwa sababu Bongo unaona kabisa yani uhalisia wa wana, kwa sababu wakati Nigeria wengi wanaenda kule e bana, ni wachache zaidi walioenda, kwa sababu kama ulikuwa hauna mkwanja bana wa ndege, mambo na ma private jet ambayo aliyakodi Diamond bana, ulikuwa hauwezi, hauna access ya kudondoka Nigeria. Lakini kwa hapa Bongo bana ni hela yako tu, nauli yako kutoka unapoishi hapo Dar es Salaam kusogea pale Superdome kushuhudia hii harusi. Na wengi zaidi mastaa kutoka Tanzania na nje ya Tanzania bana wamedondoka pale. Unaona kuna wasanii kutoka Kenya pia nimewashuhudia bana, Bahati na mke wake wamedondoka pale mapema kabisa. Niliona posti mbalimbali bana, Bahati pamoja na mke wake wameshadondoka pale kwa ajili ya kushuhudia harusi hiyo. Lakini pia kuna baadhi ya watangazaji kutoka pale Kenya bana, namzungumzia Aziza pia alikuwa pale na yuko pale, alikuwa pale akisababisha vitu vizuri kabisa, umeona. Lakini pia kutoka Uganda pale nimeshuhudia kuna mwanamitindo mkubwa zaidi amedondoka pale, jina nimelisahau kidogo, lakini anyway alikuwa anawakilisha kutoka plus 256 Uganda pale. Lakini kwa Tanzania tu bana, siwezi nikawamaliza wasanii na watu maarufu ambao wamehudhuria kwenye hii shughuli ya mwisho kabisa au harusi ya mwisho kabisa au sherehe ya mwisho ya Juma pamoja na mke wake Priscilla. Yaani kwa uchache wake tu Jinako pamoja na mke wake bana wamedondoka pale, Billnass pamoja na mke wake Nande bana wamemwagika pale, mwanamitindo maarufu kutoka Tanzania ambaye anaiwakilisha au anapeperusha bendera ya Tanzania kwenye mitindo anaitwa Jacinta bana naye amedondoka pale, si unaelewa, kapo moja makini kabisa dancer anaitwa Mose Iyobo pamoja na mpenzi wake bana Mashalavu bana walikuweko pale, si unaelewa. Liliomi pia the MVP half man half amazing alikuwa pale. Umeona Dulivani mchekeshaji pia na mwigizaji Aunty Ezekiel alikuwepo pale, Amigari alikuweko pale bana, Kajala Frida pia alikuweko pale, Marioo pamoja na mke wake bana Paula wamedondoka pale, na lengo kubwa ni kuendelea kusupport. So list ni ndefu zaidi. Zuchu amedondoka pale kwenye ile harusi bana, mimi sidhani kama nitawamaliza. Kina Nifa pia nimewaona, unaona marapa pia na wana hip hop nimewaona, kuna Country Boy, kuna Young Lunya pia nimemwona pale, kina Malikia Cute, sio kina nani. Watu ni wengi zaidi ambao wameweza kuhudhuria hii shughuli ya Juma Jux pamoja na Priscilla. So kitu kizuri ambacho nimekipenda ni ile support ambayo pia wabongo wameamua kumuonesha Juma Jux. Sasa hivi ukiingia kwenye peji mbalimbali online media ebana, radio station zinazungumzia issue ya Juma Jux pamoja na Priscilla. So hii inadhihirisha kabisa kwamba hii bana shughuli imeenda viral kuliko hata the way ambavyo ilienda viral Nigeria. Though tunafahamu bana Nigeria wakati inatembea bana iligonga vichwa vya habari pale Nigeria bana, na wakaanza kukompea kwamba bana hii JP 2025 pale Nigeria ni kama vile ilidondosha chini kabisa ile harusi ya Chioma pamoja na Davido. Lakini yote kwa yote alizungumziwa mengi na mwisho wa siku ikamalizwa kule Nigeria, imetua Bongo. Hii hapo tumeweza kuitazama, tumeweza kushuhudia mpaka sasa hivi ni nini ambacho kilikuwa kinafanyika kule Nigeria. That's why umeona wabongo nilichokipenda zaidi bana, wabongo especially wadada maarufu walivyokuwa wakiwa pale kwenye ile shughuli, kuna namna ambavyo mavazi wameyavaa, lakini Unaona kabisa ya mavazi bana yana mkataa fulani, si unaelewa? Mavazi yanaruhusu kusimama tu, mavazi yanaruhusu kupigia picha tu photoshoot. Lakini hayo mavazi hayaruhusu bana kukaa. Umeona Niffer kuna video fulani hivi amekaa ametulia, eh? Yani hata swala la yani mkono tu kuplace kuchukua glasi kidogo ya wine imekuwa ni mtihani mkubwa. Ilipofika time sasa ya wote sasa kuruhusiwa kuanza kudance pale kwenye floor na nini, kucheza nyimbo mbalimbali bana, kama kawaida ambavyo tunafahamu kwenye maharusi kuna session fulani hivi watu wote ukumbi mzima wanasimama wanaanza kucheza na wanaowapenda. Bana, hapo ndo kidogo kawa ahueni kwa baadhi ya wasanii, lakini hata kwenye upande wa kusimama pale bana, kuna wana pia kuna namna fulani hivi kama ilikuwa inawakataa, kwa sababu yani kuna nguo zingine kuta ni kubwa kama lile gauni la Irene Uwoya, bana, na lenyewe ni kubwa yani vibaya mno. Lakini yote kwa yote ni kuonesha tu upendo, heshima pia na support kwa Juma Jux. Of course ni Mtanzania mwenzetu ambaye pia ameendelea kupambania muziki wa Bongo Flava na ameweza kutuonesha bana kuhusiana na ndoa yake kwa ujumla, so unaelewa. So unaweza ukaniachia comment yako hapo chini bana, uniambie hivi kati ya hii hapa ya Dar es Salaam pamoja na ile ya Lagos Nigeria, ni ipi ambayo ilifaana sana JP 2025? Niachie comment yako hapo chini kwenye comment section, itakuwa ni unyama zaidi. Niambie pia ni yupi ambaye alipendeza sana kuliko wote, ni yupi ambaye ameng'ara kuliko watu wote maarufu ambao wameweza kuhudhuria katika shughuli hiyo, si ndio? Dondosha comment yako hapo chini kwenye comment section. Bana, hii hapa ni MONny TV Online and mimi naitwa Moni himself, Mr. Cody 133 Gator Finest mwenyewe kabisa, mvuvi wa burudani. Asante zaidi kwa kuendelea kusubscribe my YouTube channel, asante kwa kuendelea kushare, asante kwa kucomment, kulike pia. Bana, big shout out kwako, saluti nyingi zaidi ziende kwako popote ulipo. Kwa heri, tukutane kwenye video na wakati mwingine. Yeah, ciao.